Na mtazamaji wa Kishki TV, ile surprise ya ndoa 100, mchakato ndio unazidi kunoga, ambapo siku zikiwa zinaendelea kupereji mara baada ya kuchukua fomu na kisha wale ambao wamechukua fomu kurejesha fomu. Hii leo mchakato ambao unaendelea ni mchakato wa kufanyiwa usaili kwa maswali mbalimbali katika kuwatafuta wale watu 100. Utakumbuka ya kwamba zaidi ya watu 160 wamechukua fomu hii, hivyo kutokana na usaili ambao unaofanyika katika siku ya hii leo, basi wale watumia ambao watakao kuwa wanakwenda kuozeshwa katika ndoa ya pamoja ya watu 100 chini ya Al-Hikma Foundation, ndio ambapo tukio hilo likiwa linaendelea kufanyika katika siku ya hii leo. Abbas Makbul ni mwenyekiti wa kamati ya ndoa 100 kutoka Al-Hikma Foundation, na hapa anaelezea namna ambavyo taratibu zitakazofuata baada ya zoezi hili la usaili kukamilika.
Na hii leo alhamdulillah watu wamejitokeza kwa kiasi kikubwa, wale ambao wamechukua fomu wamejitokeza. Naamini kwa jumla ya ambao wamejitokeza ni zaidi ya 120 kwa leo. Zaidi ya 120 wamejitokeza kwenye mchakato wa usaili. Kwa mwaka huu vijana ni wengi. Hata sisi tumehamasika kuona vijana, ingawaje jambo linakuwa lina pande mbili, hata wazee unaweza ukachukua, lakini vijana wamekuwa ni wengi, na alhamdulillah kila unavyohoji unaona kwamba wana haki ya kupata msaada wa mahari ili kwa ajili ya kujiepusha na yale ambayo tunayataraji yasitokee. Kwa maana ukimuwezesha mmoja akioa, manake maisha tayari ushatengeneza ya kwake yeye na mwenzie. Kwa hiyo vijana wamekuwa ni wengi, ingawaje wazee nao pia walikuwa wapo, lakini hawakuwa wengi wazee. Kwa upande wa wanawake hapana, kwa leo watu kupokea wanawake, isipokuwa wanawake tuliwapokea kipindi kile cha kuchukua fomu. Kuna watu ambao walikuja kuwachukulia wachumba zao, lakini kuna watu ambao walikuja kuwachukulia wakwe zao, kwa maana mama anakuja anamchukulia fomu mkwewe, manake mtarajiwa wa mwanawe. Ugumu upo kwa sababu unaweza ukakuta kwamba wote ukiwaangalia wanahitaji, na yale maelezo yao yanavyotoka unajua kwamba huyu ana shida. Kwa hiyo unaweza kukuta watu labda watatu, wanne, watano, wote ukiwatizama vile vigezo vinafanana. Sasa hapa na kweli inakuwa ni ngumu, lakini lazima tumuombe Mwenyezi Mungu atupe yani uadala ili tuone kwamba huyu abaki, huyu aende. Baada leo kutakuwa kuna kikao. Baada leo kutakuwa kuna kikao ambacho kitatangazwa kwa ajili ya wale wote ambao wamepita. Lazima tukae nao kikao, tuwape muongozo. Yaani kuna baadhi ya familia mtu anaweza kama akakataa kwa sababu huyu kijana anataka kumwoa binti yake amefadhiliwa, yani amepewa msaada wa mahari. Anaweza akakataa kwa kipengele hicho kwamba wewe kama unasaidiwa mahari na haya mengine inakuwaje? Mimi sikubali. Kama unamtaka mwanangu kapambana ulete pesa. Sasa hii ni challenge hii ambayo ni changamoto kwa wazazi. Mimi wito wangu hawa wazazi waelewe kwamba mtu ukimwambia milioni 1.5, milioni 2, sio kwa maana hawezi kuipata, lakini kuipata kule kuichanga mpaka ikakamilika ndio shida. Lakini huyu hana maana kwamba akifadhiliwa mahari labda ya 500,000 ya milioni 1, hana maana kwamba mtoto wako atamwacha na njaa, hana maana kwamba ikitokea changamoto huyu atashindwa kutatua changamoto. Lakini kubwa ni ile pesa kwa pamoja kuipata inakuwa ni shida. Kwa hili kwa kweli na wasihi wazazi walitizame kwa jicho la pili, wasitizame kwamba huyu madamu kafadhiliwa mahari atashindwa kumhudumia mwanangu. Hiyo kanuni unaona waitoe. Ni misaada kama misaada mingine. Mtu anakwama kwenye masomo akaenda kwa mtu akamsaidia. Sasa tuseme asisaidiwe kwa sababu anasoma anatafuta maisha yake, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa wito wangu mkubwa kwenye hili ni wazazi waangalie upande wa pili kwenye huu mtazamo wa kuona labda kwa sababu hili limetokea hili jingine litamshinda. Lakini pia ni waombe wazazi, Mtume wa salama anatuambia yule mwanamke ambaye atakuwa na baraka zaidi ni yule ambaye mahari yake imekuwa chini.
Sisemi kwamba labda tumepokea mahari nyingi, lakini hapana, ni mtazamo ama ni angalizo ambalo nalitoa.
Kwa upande wao mabwana harusi watarajiwa wameizungumzia fursa hii kama fursa adhimu kwao na kuishukuru taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa kuwapa nafasi hii ya kwenda kutimiza sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mchakato kwa ujumla nimeufurahia na kutokana nimeusikia kwenye vyombo vya habari, nikaona na mimi nisiwe mvivu, nisiwe mzembe, nikimbilie ili nije kupata ndoa, nipate mke ili niweze kuishi naye na nijue faida ya mbele inapatikana vipi. Unajua, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, yeye ndo anayejalia na yeye ndio anayekosa kujalia. Mimi nimechelewa kuoa na sijafanikiwa kuoa, na nilipita kwenye kupeleka barua sehemu nyingi, lakini sikufanikiwa kutokana na wanawake kutokuwaelewa. Mimi nakaa nao na tayari nishatoa barua, lakini unakuta mwanamke anaondoka bila kuwa na maelezo yoyote ambayo yanathibitisha.
Ni kweli fomu nimechukua na nimefanikiwa kujaza, ila matarajio yangu ni kama hivyo, nipate ndoa na mimi niingie katika sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapo walionikatisha tamaa na wapo waliokatisha malengo yangu, kiufupi walinitisha, lakini hapana, wazazi wangu walinishauri nami nikasema bwana nitekeleze hili jambo kwa sababu ndoa ni ibada. Kwa nitakapoiacha nitakuwa sijatekeleza ibada bado. Na kuoa sio ni nini, sio ni kawaida, yani ni lazima, sababu kila binadamu au kila Muislamu anatakiwa aingie katika jambo hili na Mtume alivyoamrisha. Kiufupi ni lazima kila binadamu aipate ndoa.
Matarajio ni kuoa, lakini kwa kitu kilichofanyika hapa ni kizuri, maana inatupa fursa ambayo mtu hajiwezi, unaona. Kwa hiyo fursa kwa hii ipo, kwa wanafanyisha watu tuwe kwenye maadili mema. Al-Hikma wameitoa hii fursa, kwa hiyo ambayo yule anajiona hana kitu, kwa hiyo anakuja hapa. Na kwa kweli ni vizuri tuwaombee waendelee hivi hivi, wasiiache. Wawezeshe Mwenyezi Mungu kama hivi, awape afya njema ili tuendelee na wengine waje kupata nafasi kama hiyo, waendelee. Yaani iwe mwendelezo, wasiishie hapa.
Na kama ambavyo umewasikia mabwana harusi, lakini pia halikadhalika mwenyekiti wa kamati ya ndoa 100 kutoka hapa Al-Hikma Foundation. Ndio hayo ambayo yamejiri katika siku ya hii leo, siku ya usaili, na vile vile Kishki TV itaendelea kuwa nawe bega kwa bega, sako kwa bako, kwa kila tukio ambalo litaendelea kujiri kutokana na hili, na endelea kufuatilia vipindi vyetu. Kwa niaba ya mwenzangu Ramadhan Komaji Mcha Mungu, mimi naitwa Khalid Omar. Endelea kutazama Kishki TV, kwani hii ni nuru ya dini yako.